Hello, good morning. Happy Friday to you. Acha tu leo nimeamka 666. Okay. Somo la leo Ijumaa jioni, kutokana na wengi wenu mlioniomba, mnaopenda kujifunza tofauti na nani yetu ya wiki. Leo Ijumaa, kwa sababu somo linaishia asubuhi, tutajifunza kuhusu ring, pete na maana zake. Watu wanavaa pete hawajui maana zake, watu wamesahau maana zake. Meaning of rings unazovaa mkono kushoto na mkono wa kulia. Tafadhali kama huja subscribe, please subscribe. Kitufe cha subscribe bonyeza, andika all in notification uweze kupata hapa chini. Waalike na wenzio, share, wajifunze pamoja na wewe. Upendo, sambaza upendo kwa watu, wajifunze pamoja. So mimi nitaelezea kwa maana ya Kiswahili zaidi. Wazungu mta Google, mta TikTok, mtafanya kila kitu. Kwa Kiswahili kwa maana rahisi inayoeleweka zaidi mimi ninavyoifahamu maana ya kuvaa ringi, tuanze kuvaa pete. Tuanze upande wa kushoto. Upande wa kushoto, mkono wako kushoto. Sawa? Tunaanza kidole cha mwisho kidogo kabisa, ita pinky finger, kiduchu hichi cha huku mwisho. Hichi kidole cha mwisho ukiona mtu amevaa pete na maana yuko single. Popote utakapopita ukiona mtu amevaa kidole cha mwisho pete yote, ina maana yeye yuko single and searching. Kwa hiyo wewe mwanamume ambaye umemuelewa binti, umemwona kapendeza, kapiga ring ya kushoto, ujue huyo nani anatafuta mtu wa kumuoa, anatafuta mtu wa kuingia kwenye mahusiano, bado yuko single, yuko available, so you can shoot your shots. Okay? Kidole cha kinachofuata kutoka cha mwisho kushoto inaitwa kidole cha pete ya ndoa. Ukiona mtu amevaa, ina maana either yuko engaged or married. Kwa Wakristo tukivaa pete mbili, ina maana huyu kwa mwanamke ameolewa na amekuwa engaged. Amevaa pete moja, ina maana yuko engaged. Sawa, sijajua kwa upande wetu wa Kiislamu, but I think hiki kidole cha pili kutoka mwisho ni cha ndoa au yuko engaged au yuko na mtu. Kwa hiyo ukiona mtu amevaa pete hapo usimsumbue. Mke wa mtu, mume wa, mke wa mtu huyo, mume wa mtu, achana naye. Sawa? Haya, kidole cha katikati, mkiona mwanamke amevaa kidole cha katikati upande wa kushoto wa mkono, ina maana huyo mtu ambaye yuko kwenye ana date, kuna mtu ana date naye, yuko kwenye serious relationship na huyo mtu, kwa hiyo kavaa kidole cha kati. Sawa? Usiende kuvuruga vuruga huko, unajiingilia ingilia, lazima usome alama za nyakati. Okay, ukiona kidole cha kwanza, ukiacha kabla hujafikia dole gumba, hichi kidole cha kwanza hichi, mtu kavaa pete, ina maana huyu mtu yuko kwenye mahusiano na mtu, na huyo mtu amempromise kwamba atamuoa. Inaitwa promise ring. Amemwahidi atamuoa, kwa kavaa hii promise ring. Waelewa watu waelewa, wapendanao waelewa, uwaga wanavaaga wote, mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ukiona mwanamume naye amevaa kushoto kidole hiki hapa cha kwanza ambacho sio cha gumba, after cha gumba, ina maana huyo naye mwanamume yuko kwenye mahusiano na mtu, amempromise atamuoa, kwa hiyo kamvalisha. Kwa wanawake ina maana tu, kuna mtu ameniahidi kwamba atanioa, amenipromise, ndio maana kanivalisha, yuko kwenye serious mahusiano. Kwa hiyo hebu kaa mbali, sawa? Usiende kuvuruga vuruga, usiwe kivuruge. Kidole kingine cha mwisho upande wa kushoto ni kidole gumba. Ukiona mtu amevaa kidole gumba mwanamke upande wa kushoto, ina maana hayuko sure. Yaani yuko kwenye mahusiano, ndio watu wanasema kwenye mahusiano watu 10. Yaani navaa, yani hiki cha gumba na hiki cha mwisho, ukikuta mtu amevaa, throw your shot. Yaani kama umemuelewa huyo msichana, huyo mrembo, huyo nani, nenda kamtongoze. Kwa sababu hiki kigumba kinasema I'm not sure, yani simuelewi mwanamume niliye naye simuelewi, yani ananimsuck energy. Sasa ndo wale masuck energy mnakaa kwenye mahusiano, mwanamume uelewe anakuoa au hakuoi, upo upo tu umekaa hapo anakumaliza nguvu, baada ya kutoka utaki, usi umeng'ang'ania nini, ndo anaisha kuvaa vidole gumba. Sasa kama you're not sure, utoe tu, baki hivyo hivyo. Na kuna wale ambao hawavai pete yoyote mkono wote. Yaani mkono wa kushoto havai chochote, hana pete hata moja. Mkono wa kulia hana pete hata moja. Ina maana ni huyu ndio yuko free free free, ba mdogo free, yani hana chochote, hana ndoa, haja promise, yani yuko single single. Ushasikia wanasema niko single mwaka wa 15. Niko single mwaka wa 10, niko single mwaka wa 7. Havai chochote kwenye pete. Yaani ni kama alivyokuja duniani. Ndio mwenzetu yupo. Kwa hiyo yani huyo kimbiza, yani huyo hana excuse yoyote, sawa? Kwa hiyo jifunze kusoma alama za nyakati kwenye mikono ya watu, kwenye mkono wa kushoto na wa kulia. Tunaingia mkono wa kulia sasa, sawa? Okay, kwa upande wa kulia Tunaanza na kidole gumba. Ukiona mwanamke amevaa kidole gumba, ujue huyo yuko single, very much single, na ana thrive kupata mtu. Upande wa kulia, tumehamia upande wa kulia jamani. Hana mtu wa kumpata and she's thriving to get a guy, mwanamume amnotice, amtongoze and stuff. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamume umempenda, yani enda kam approach. Kingine kinachofuata tuseme kidole gumba cha mwisho kabisa. Hichi kidole gumba ukiona kulia mwanamke kavaa kidole gumba huko, ujue yuko kwenye situationship, yani yuko kwenye relationship ambayo haieleweki, ndo yale yale haieleweki, yani mwanamume simuelewi, yani situationship, yani yuko kwenye mwanamume lakini on and off. Ushasikia on and off relationship, on and off kali basi, au yuko kali basi hataki kuwa kwenye mahusiano yoyote. Upande wa kulia kidole kidogo, pinky finger hiki cha mwisho, yuko kali basi, hataki kuwa kwenye mahusiano yoyote. Ina maana huyu mwanamke achana naye. She's just want kuvaa tu pete, lakini ana maana kwamba mimi I'm kali basi, yani sitaki wanaume, sitaki mahusiano, sitaki kitu chochote. Okay, ukiona amevaa kidole cha ndoa hiki cha pili kutoka mwisho, ina maana yuko married or engaged au anakaribia kuolewa. Kushoto ameshaolewa, ameshakuwa engaged. Kulia anakaribia kuolewa, yani hivyo, si unanielewa? Yuko kwenye mahusiano mazito, mahaba makubwa. Kulia kidole cha ndoa. Ukiona kidole cha katikati, ina maana cha kulia, ina maana anapendana na mtu. She's in love with somebody, please stay away. Kulia katikati. Na ukiona cha kwanza kutoka kulia kinachofuata, cha kwanza kabisa amevaa pete, ina maana yeye yuko kwenye mahusiano na mtu ambao walikuwa marafiki, sasa wamekuwa wapenda nao. Sawa eh? Kwa ukiona hivyo ukae chonjo. Sasa kuna wale watu tunaopenda kuwaita ma ring person, watu wanaopenda kuvaa pete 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 pete. Anaweza kaa single lakini yeye anapenda tu kuvaa pete. Kwa kama hajui hivi vyote, unaweza ukaenda ukamtongoza ukijua yuko single, kumbe yeye ni just a ring person. Kavaa dole gumba la kulia au dole gumba la kushoto, ukaenda ukamtongoza, lakini yeye anapenda tu kuvaa pete, anapenda tu kuvaa pete, anapenda tu kuvaa pete, yani she's a ring person. Anaweza kaa asijue maana yoyote, ukamtongoza kakataa, labda hataki, amekuwa au yuko kwenye mahusiano lakini kavaa tu kwa sababu yeye ni a ring person. Kwa hapo lazima uwe mwangalifu, mpenzi mtongozaji, unapoenda kuapproach dada wa watu au unaenda kuapproach kaka watu, lazima usome alama za nyakati. Mwingine tu ni a ring person, labda amevaa tu anapenda, lakini hajaolewa, lakini anapenda tu, hajachumbiwa, lakini anapenda tu, mtu wa kuvaa mapete. Ni kama mvaa saa. Yaani mimi sio mtu wa saa sana, lakini haimaanishi sipendi sana, napenda, lakini kuna wale yani asipovaa saa ataumwa. Sasa kuna wale ambao asipovaa pete ataumwa, hata kama hajaolewa yuko single hivyo. Na wale ambao hamjui maana ya pete, usivae pete, unaweza ukajifukuzia bahati. Unaenda kujiweka pete cha ndoa, hujaolewa, hujawa engaged, unajifukuzia. Mtu akipita na kuangalia, ah, mzuri, lakini akashawaiwa, kumbe wala huko single. Usivae chochote, usitaki kujifanya wewe ndo mzungu sana, unajifanya mimi ring person, ring person. Tafuta maana ya ring, uvae appropriate sehemu zinazotakiwa kuvaliwa. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Hili ndo somo letu la leo Ijumaa asubuhi. Subscribe, share na wengine. Tuonane tena Jumatatu. Bye.